Zaidi labda nitoe wito katika kulikuza jukwaa hili. Ni mara yangu ya kwanza kufika mahali hapa, lakini najisikia faraja sana,
Oh, oh. Makofi jamani, makofi, makofi.
na nilikuja kwa lengo la kumsurprise Fidhaa,
Yeah.
na kama ilivyo ada kwenye culture, kwenye hip hop sio lazima ualikwe, au sio? Popote mahali ambapo kuna movement, maana yake inakuhusu kwa namna moja ama nyingine. Jina la jukwaa hili ni FIV and Friends, na mimi kwa mara ya kwanza nimekuja leo, lakini sijaja peke yangu, nimekuja na marafiki pia ambao nimejitahidi kwa namna ya kipekee kuweza kuwaalika mahali hapa. Nimekuja na familia yangu, nimekuja pia na washikaji zangu kama watatu. Wito wangu kwenu ni kwamba kama unafarijika kuwepo hapa, una enjoy na unafurahia kinachofanyika hapa, jitahidi next time pia tukitangaza tarehe mwezi wa kwanza, itakupendeza ukija na marafiki mmoja au wawili, tuweze kukusanyika kuwa wengi zaidi, ndio lengo letu hasa. Fivara ni rafiki yangu pia ni ndugu yangu, tumepambana sana Dar es Salaam. Furaha yangu ni kuona kwamba yupo nyumbani alafu anafanya vitu chanya zaidi. Kwa hiyo nilitamani pia kuwepo mwisho wa mwaka huu, kuwepo hapa kwa ajili ya kumsupport. Hivyo basi nichukue nafasi hii kuwaalika watu ambao nimewaalika kuja nao hapa pia waje waseme chochote kwa ajili ya kutia hata nguvu.
Yeah. Most definitely.
Brother Vakil, karibu. Mashiku,
Most definitely.
karibuni sana.
Leo ni mwisho wa mwaka, funga mwaka bana leo. Hii ni funga mwaka wazee. Funga mwaka.
Kabla sijawapa mic hawa, mwaka 2025 as a Bongo Hoods tuna project ambayo tutaifanya Mwanza ambayo inaitwa Lango la Jiji.
Yeah.
Tutafanya mlango mmoja pale.
Oya, makofi tafadhali, makofi tafadhali.
Kwa hiyo tutafanya kazi kwa kushirikiana na Fivara, na kitu ambacho naweza nikamwahidi Fivara ni kwamba anachokifanya ni kikubwa.
Yeah.
Asikatike moyo, tupo kwa ajili yake, tupo pamoja naye na tutafanya kitu kikubwa mwezi wa sita pindi ambapo atafikisha mwaka mmoja. Nilikuwa najaribu kuzungumza na Tony, kuna namna ya tufanye kazi pamoja ili tushirikiane. Kuna vitu vingine sio mpaka ushirikishwe, unajitoa kwa ajili ya kacha, au sio? Asanteni sana. Karibu Mashiku, karibu Bakir.
Wadau, inakuwaje? Fresh kabisa. Yaani mi pia nimefarijika kuwa katika event ya Brother Fivara hapa kwa sababu hata ujumbe niliouvaa hapa nafikiri Brother Fivara amewakilisha.
Yeah.
Kwa kuna wazo, mchakato, bidii, hakuna muujiza. Yaani vyote hivyo amewakilisha Brother Fivara. Nafikiri ujumbe wenyewe ujieleza hapa. Na mimi pia ni mdau sana wa hizi movement. Nafikiri Boy nilikuwa sina taarifa, Boy kanishtua hapa, nikasema lazima nifike. Pia mimi napenda kumweleza Brother Fivara hapa. Najua kila kitu kina mwanzo, sawa. Na mwanzo mdogo ulikuwa ni mgumu, na hakuna kukata tamaa in short.
Yeah.
Tunapambana. Leo upo hapa, next time tutakuwa sehemu nyingine. Na pia kama kuna issue tuchekiane, mimi niko around.
Yeah. Bila shaka.
Mimi niko mjini hapa, tuchekiane bana, kuna moja mbili tatu. Na tunasapotiana kwa namna moja au nyingine.
Sure.
Vyovyote vile inawezekana. Mimi yangu ilikuwa ni hayo tu.
Thank you, brother Bashir.
Bana, mambo vipi? Sisi tunafurahi kama tukiwa familia kama hivi, kwa sababu hizi movement ndizo zinatutengeneza future yetu, na sisi tunasema future ni leo. Kwa hivyo maana yake kama future ni leo, lazima tukutane. Kwa hivyo tunahitaji wengine pia waje hapo. Kwa kama alivyosema Boyka mwanzo, mimi naitwa Bakil, lakini tukiwa tunakuja hapa tujaribu kuwaeleza watu wengine pia wafahamu nini tunafanya, kwa sababu tunahitaji tuwe na watu wengi. Hii ni platform kubwa sana, kwa sababu naamini watu wote ambao wako hapa ni watu ambao wana knowledge. Yaani huwezi kukaa kizembe hapa kwa kile ambacho kinafanyika hapa.
Oi.
Lazima uwe na knowledge kubwa sana, na ndio maisha yetu, kwa sababu tuna ile malengo mazuri. Kwa hivyo hii ni platform inabidi tuipende, tuwe really, yaani tuwe wale maOG wenyewe, kwa sababu kinachofanyika hapa ni kitu real pia. Kwa hiyo to keep it up, alafu mambo yanakuwa bomba kabisa. Yeah.
Bwana, kabla hujaondoka umevaa hoodie ya Bongo Hoods. Waambie Bongo Hoods tu ni nini kwa watu walisikia wakasema, ukasema kuna movie, waambie tu alafu hivyo.
Bongo Hoods ni taasisi isiyo rasmi, ni ya watu binafsi. Naposema watu binafsi ni umoja wa vijana ambao tulikusanyika kwa ajili ya kuwasilisha kile ambacho tunakiishi na tunakiona mtaani afu kimekosa fursa ya kuweza kuonekana.
So far tuna movie 19 na tulianza toka 2014. Movie zetu zinapatikana YouTube, ukisearch tu ukiandika Bongo Hoods unazikuta pale, na movie yetu ya mwisho tumeiachia mwezi jana na tunatarajia kufanya movie yetu ya 20, Mungu akitujalia uhai, kwa sababu sisi tunapanga lakini Mungu anapanga pia. Hiyo movie ya 20 tuna plan kuifanya Mwanza. Mtayarishaji wetu anaitwa Lasi alisema movie inaitwa Lango la Jiji. Azi Lango la Jiji lazima ifanyike mlango mmoja jijini Mwanza. Kwa hiyo tunamwambia Mwenyezi Mungu ampe pumzi, ikimpendeza basi tutakuja na tutafanya kazi kushirikiana na FIV and Friends.
Oh.
Shukrani sana.
Thank you, my brother.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.